Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ametoa ufafanuzi wa serikali kusitisha zoezi la usajili wa wadhamini wa asasi za kijamii kama makanisa, misikiti na asasi nyingine zenye kutoa huduma mbalimbali kwa jamii unaofanywa na asasi za serikali ikiwamo Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA hivi karibuni baada ya kujiridhisha kuwapo kwa kasoro katika mfumo wa uhakiki wa maelfu ya asasi zilizoandikishwa hapa nchini. Akizungumza na TBC ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Dr. Mwakyembe amesema wizara yake imeitisha mkutano na viongozi wa asasi za usajili za serikali tarehe 4 mwezi ujao kwa lengo la kufanya tathmini ya utendaji pamoja na kuandaa mfumo shirikishi wa kielektroniki utakaotoa fursa ya ufuatiliaji wa usajili wa wadhamini wa asasi za kiraia, ambapo taarifa za usajili wa wadhamini zitaonekana katika mfumo wa pamoja wa asasi za serikali kwa lengo la kudhibiti mienendo ya asasi za kijamii hapa nchini.
Kwa wiki kadhaa sasa tumekuwa na mikutano ya mara kwa mara na wakala wetu wa usajili, ufilisi na udhamini unaitwa RITA, kwa lengo tu la kuboresha huduma zao ambazo ni nyeti sana katika nchi yetu. Na lengo kuu kama nilivyosema lilikuwa ni kuangalia RITA mpaka sasa wamesajili wadhamini wangapi na lini wamewahi kufanya hata uhakiki wao wadhamini. Tukaja kubaini kwamba tatizo linaweza kuwa kubwa kwa sababu hatujafanya uhakiki wa namna hiyo. Ndio maana tukaamua kusitisha mara moja usajili wa udhamini wa asasi za kijamii, wa makanisa, wadhamini wa misikiti, wadhamini wa vikundi mbalimbali vya jamii nchini, ili tupate uhakika wa uhalali wa uwepo wao kisheria, kiutaratibu, na vile vile kama vipo au havipo, viko tu vimekaa tu katika makaratasi yetu. Lakini vile vile tunataka kujua kama usajili tunaofanya sisi unaongea na usajili mwingine kwenye taasisi nyingine za serikali. Hili ni muhimu sana. Sio tukawa na vitu ma briefcase associations hapa ambayo yanajitokeza tu kipindi fulani na kuweza hata kuvuruga amani katika nchi yetu. Kwa hiyo tumewapa RITA miezi mitatu kufanya uhakiki huo wa kina, na kuanzia tarehe 1 mwezi Julai sisi wenyewe wizara tutajiridhisha na tutafungua upya usajili. Na ili sasa hii kazi iwe kamilifu, kama Wizara ya Katiba na Sheria, nchi inayosimamia legal sector, na tumeitisha kikao cha taasisi zote za kiserikali nchini zinazofanya usajili. Tukae pamoja tuangalie, je, mifumo yetu ya usajili inaongea au kila mtu anafanya ya kwake? Sasa hiyo ni hatari. Kama unavyoelewa, RITA peke yake wamesajili wadhamini wa hizo asasi na vyama zaidi ya 5262 tokea uhuru. Wapo, wanaishi, wapo kihalali. Sasa twende BRELA, twende Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambayo unakuta msajili wa vyama vya kijamii. Twende ofisi ya Waziri Mkuu, tuna ofisi pale ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii. Twende ofisi ya Rais TAMISEMI, nao kuna usajili wa vyombo vidogo vidogo kwenye wilaya hata. Sasa tusipokuwa waangalifu, tunaweza kuja kuwa na utitiri wa vyombo ambavyo vinaweza vikahatarisha usalama wa taifa letu.
Migogoro.